Mambo vipi mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tumekutana kwenye taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Harmonize, tuko na Konde Boy pamoja na Konde Gang kiujumla. Konde Gang bana, uongozi wa Konde Gang, Harmonize mwenyewe wameweza kuelekea kule nchini Kenya. Na kuna video nyingi tofauti tofauti ambazo zimeweza kupostiwa na Harmonize kwenye page yake ya Instagram, kwenye Insta story, video zikimuonyesha ameshafika kule Kenya, video zingine zikimuonyesha akiwa ananunua mahindi ya kuchoma, vitu kama hivyo, anaenjoy maisha kiukweli. Ni mwamba fulani ambaye anaishi maisha simple sana. Ndio maana alipokuwa ameenda kule Rwanda aligawa mpaka pesa kwa mashabiki zake wa huko Rwanda, akawapatia vipesa, vitu kama hivyo, maisha yakaendelea kama kawaida. Kwa hiyo mwamba kiukweli anatengeneza fan base ya kwake, anajitahidi kujiweka karibu na mashabiki zake, hivyo yani mashabiki watampenda hivyo hivyo tu kibishi, maisha yanaenda kama kawaida. Harmonize unaambiwa kwa sasa hivi anaweza kuwa ndo msanii kutoka Tanzania ambaye anapendwa sana kule Kenya, kwa sababu ameenda zaidi ya, ukiangalia kwa wasanii ambao wanatokea Tanzania ambao wameenda Kenya mara nyingi nyingi sana hivi karibuni, basi ni Harmonize. Kwa hiyo manake wanamtaka. Kama ni promoter basi wanakuwa wanasema kwamba tuletee Harmonize, tuletee Harmonize, vitu kama hivyo. Kwa hiyo Harmonize kwa Kenya sasa hivi ana mashabiki wengi sana. Alikiba kipindi cha nyuma alikuwa na mashabiki wengi kwa sababu alikuwa ni shemeji yao, alikuwa ameoa kule, lakini sasa hivi hata show sioni kama anaenda kufanya kule Kenya mara kwa mara. Lakini pia Diamond ana mashabiki zake kule, licha ya kuwa kuna wengine wanasema kwamba oh, ulimwacha Tanasha wetu, kwa hiyo hatukupendi tena, vitu kama hivyo. Lakini still naamini kabisa Diamond akitangaza show kwamba nina show Kenya, watajaa tu watu, kwa sababu sio wote watakuwa wanamchukia kwa sababu eti aliachana na Tanasha Donna Oketch. Ndio maana kipindi kile aliweza kuitwa kwenda kwenye kampeni, alienda kule na watu wakamshangilia, vitu kama hivyo. Tuangalie video ambazo Harmonize kaweza kupost kwenye page yake ya Instagram, kwenye Insta story, zikimuonyesha akiwa zake huko Kenya. Alafu tuone pia kuna baadhi hapa ya page moja udaku imechukua hizo video ikaiposti, na anasema kwamba kwa sasa hivi ndo msanii pekee ambaye anapendwa na watu wa Kenya kuliko msanii yeyote kutokea Tanzania. Sijui kuna ukweli ndani yake hapo, au wewe pia una maoni gani kuangalia hilo, kama ni kweli Harmonize anaweza kuwa msanii pekee anayependwa sana kwa Tanzania kuliko wasanii wengine wote huko Kenya. Hebu tuangalie kwanza hizo video.
And boys popping on and boo. Tonight, gang shit. Boom. And boys popping on and boo. Tonight, gang shit. Boom.
Kama kutoka hizo video, unaweza kwamba Harmonize ndio msanii wa Bongo anayependwa zaidi Kenya kuliko wote. Kama unataka kuamini basi angalia hizi video jinsi alivyopokelewa huko Kenya. Lakini kila mtu anapendwa, kila mtu anapendwa kwa nafasi yake. Anaweza kaenda Aslay akapata mashabiki, akaenda Zuchu akapata mashabiki, akaenda Alikiba, akaenda Rayvanny, akaenda Jux, kila mtu ana mashabiki zake. Hata Ben Pol akaenda kule akajaza akapata watu, umeona. Kwa hiyo sidhani kuna watu ambao wanasema kwamba oh, muziki wa Kenya mimi mara siufuatilii, lakini anakuja msanii hapa Tanzania wa Kenya kupiga show Tanzania, watu tunajaa mle tunaenda, unaona. Kwa kila mtu kila mtu aga na mapenzi na msanii wake. Unasema kwamba hasa hapo Diamond kafuata nini jamani? Unasema amka, upo ndotoni. Diamond ndio msanii pekee anayefuatiliwa East Africa kuliko msanii yeyote. Unasema awe kivutio sawa, mbona Simba ndio ana trend ngoma mbili kwa YouTube yao? Kama kweli anapendwa yeye Harmonize, ni kwa nini Diamond ndo msanii pekee ambaye ana trend huko Kenya kwa nyimbo zote mbili? Ngoma ya Tapita lakini pia ngoma ya Zuena ndo ngoma ambazo zina trend huko Kenya. Kama Harmonize anapendwa, angekuwa na trend yeye. Unasema kama tunajua tunakujua wewe ni snitch tu, hauna chochote, unamchukia Diamond ndio maana unaandika hizo makala zako za kipumbavu zisizokuwa na utafiti wowote. Na wewe umejuaje kama ndo msanii ambaye anapendwa Kenya? Kisa tu hako kwa video kamoja. Kama kweli anapendwa, Tafuta fakti zingine za kulinganisha na sio kumlinganisha kwa sababu eti ya kufika kule. Kufika kule lazima wamshobokee na sio kwamba ndio kipimo cha kwamba anapendwa. Kwa akienda Diamond unataka kuniambia hatoshobokewa hivyo, au akienda Alikiba au Rayvanny? Acha ujinga. Wasema at your place but stop lying that smoking marijuana would have been loved by Jamaica real. Wasema wow, asa Diamond kafata nini hapo mzee baba? Baba mshobokee hata Billnass huko kuliko siko. Huko uliko mimi siko. Baba mshobokee hata Billnass huko uliko mimi siko. Eti ndo msanii anayependwa Kenya. Kwa kipi hasa? Apendwe kwa vigezo gani? Kila mmoja anapendwa kwa nafasi yake mzee baba. Kama wewe unampenda mpende tu wewe na sio lazimisha kila mtu ampende kama unavyompenda wewe. Wasema kwamba lazima ujicheke mwenyewe maskini, eti anapendwa kuliko msanii yeyote wa Bongo. Hebu acha unafiki huo. Wasema bila Simba watu wanaishi na Chibu. Bila Simba watu hawaishi. Sasa unamwongelea Harmonize lakini umemweka na Diamond. Wa nini sasa jamani? Kwa Diamond ndio kiunganishi chenu, si ndio? Bila Diamond mambo yenu hayaendi kabisa na mtakufa kwa kiholo. Unasema kwamba msanii anaonekana sana sehemu moja, brand yake hushuka. Sio kila siku upo Kenya, kila siku upo Kenya. Umekuwa wanyamapori ambao wanashinda kwenye mbuga moja na sometimes wenyewe huwa wanahama. Kwa hiyo Harmonize kuonekana Kenya, huyu mwamba anasema kwamba brand yake itashuka. Sijajua sasa inashuka kwa njia gani, sijajua inashuka kwa njia ipi. Wasema kwamba labda ukimtoa Alikiba, lakini kama na Alikiba ukimweka, Alikiba ndo ana mashabiki wengi Kenya kuliko msanii yeyote wa Tanzania. Ukimtoa Alikiba huenda Harmonize anaweza kafuata nyuma, lakini na penyewe sina uhakika kama kweli anamzidi hata Mondi. Wasema kwani huko mbuga za wanyama hakuna? Kwani huko mbuga za wanyama hakuna? Wasema kwamba hebu acheni unafiki, hawezi kumfikia Diamond basi hata siku moja. Sema tu ni kwamba utimu wa kijinga kijinga ndio unasababisha mnaanza kuongea mambo ya Abuja, mambo ya ajabu ajabu. Hebu acheni basi hizo mambo, acheni kabisa. Wasema kwamba shida kwani iko wapi? Hata kama anamzidi, hata kama ndo anaongoza kwa mashabiki, sio shida zetu sisi, si shida zetu kabisa. Kila mtu apambane na hali yake, maisha ni haya haya. Yeye atakula kwa urefu wa kamba yake na wengine watakula kwa urefu wa kamba zao, hivyo tu ndo tunaamini. Wasema kwamba kwa muziki upi sasa mpaka Wakenya wamfuatilie sana? Kwa muziki gani mpaka Wakenya wamfuatilie sana? Hakuna anayependwa hapo ndugu yangu, hakuna anayependwa, ni wa kawaida mno, hakuna chochote. Unasema kwamba Harmonize yupi ambaye namzungumzia? Huyu ambaye muziki wake haueleweki umeishia wapi? Acha hizo. Ni wa kawaida sana huku Kenya. Tunapenda wasanii wetu sisi na wala sio huyu ambaye unamsemea wewe. Tunapenda wasanii wetu sisi. Inaonekana huyu hapa ni shabiki wa Kenya, anakwambia wao wanapenda wasanii wao na sio huyo unayemsema wewe. Jamani, hizo zilikuwa ni baadhi ya comment za watu kwenye page hapa ya Udaku. Sijui una maoni gani? Wewe comment hapo chini hapo, lakini kama una mara yako ya kwanza kabisa kutembelea chaneli hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye tokea alama kingine unagusa mara moja, maana hapo kuna comment on notification. So kila tunapopostia basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata hivyo zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu ni kusogezea update zote ambazo tunapita nazo kila siku. Tukutane baadaye tena. Ciao.